Mikakati na vipaumbele vya kitaifa sambamba na misingi ya uwazi na uwajibikaji. Ni ukweli usiopingika kuwa mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakichagiza jitihada za serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo kupitia utekelezaji wa miradi na afua mbalimbali, hususani katika sekta ya afya, kilimo, elimu, maji, mazingira, utawala bora, ulinzi wa jamii, uwezeshaji wa jamii, miundombinu, mifugo na uvuvi, pamoja na sekta nyingine mtambuka. Miradi na afua hizo zimechangia kuboresha utoaji wa huduma za kijamii, kuongeza fursa za ajira hasa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, pamoja na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja pamoja na taifa kwa ujumla. Makofi yangetokea humu ndani kwa jinsi alivyopambanua jinsi gani NGOs zinasaidia maendeleo ya taifa letu. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa na serikali katika kuboresha mazingira ya utendaji kazi ni pamoja na kuboreshwa kwa mwongozo wa uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara wa mwaka 2020 na kuja na toleo la mwaka 2024 linalotambua uratibu wa pamoja wa mashirika hayo na kuweka mamlaka ya kiuratibu kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na makatibu tawala ili kuhakikisha shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali zinatambuliwa. Vile vile kwa kuweka mfumo wa kielektroniki wa usajili na uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali wa mwaka 2020 na ramani ya kidigitali ya utambuzi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo nilizindua mwaka 2023. Vile vile serikali imeandaa kitabu cha mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa ambacho huandaliwa kila mwaka. Pia serikali imeandaa madawati ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika wizara, taasisi za serikali na sekta binafsi, majukwaa ya mwaka ya mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambao ulizinduliwa rasmi mwaka 2022 na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa mwezi Septemba 2021 wakati wa jukwaa la mwaka.